Sababu ya ujinga wako kama huu. Sasa wakati mke wake anajitetea, wakasi akamchukua mshikaji wake na kwenda kumuonesha, angalia mwanangu, makande kabisa, mimi nakulaje makande asubuhi? Ebuka akamwambia, sikia mwanangu, unajua mimi sikuelewi. Malkia akasema hamna shida, kila kitu kimeshazingatiwa. Basi wakaachana na ratiba nyingine zikaendelea. Ucheche akani, alafu njoo tu enjoy. Da, Ucheche akacheka sana, akaona kweli dunia ina mambo. Jamaa akawa anamfuata, nigie basi hicho kitumbua, mbona unanibania ifu? Sasa tukija kwa Oloma tunamuona yuko na rafiki yake. Lile swala la yeye kuongea na Prince ilikuwa ni bonge moja ya CV. Na huo Oloma yuko kwa mama mkwe, sura imemjaa, kanuna kinoma yani. Mama mkwe akamuuliza, vipi binti yangu, mbona umekasirika, shida nini? Oloma akamwambia, mama, nimemwona kijana wako na labda naweza nikapata nafuu mbele ya safari. Ijeoma akamwambia sawa, lakini hakikisha unakuwa makini na pia ukimaliza shughuli zako urudi nyumbani. Basi wakakubaliana na kisha wote wakaondoka. Wakakubaliana na mwisho wakaachana. Sasa siku hiyo jioni Prince naye ndo akawa amepewa baraka zote na wazee wa kijiji na wafanyakazi na wakaweza kumvisha crown, jambo lililobumbuazi. Na isitoshe Oloma kitu limemdhalilisha sana yani. Kwa aliondoka akiwa na aibu kubwa kinoma yani. Na huo ndo mwisho wa sehemu ya kwanza, tukutane sehemu ya pili. Ulikuwa na Ochu Media kwenye kipaza, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Bye bye.